Hamjambo wanafunzi wa kidato cha nne, karibuni katika kipindi chetu cha Kiswahili. Nafikiri tumeweza kusherehekea vizuri, tumechinja vizuri, tukaweza kupata yale mapochopocho yaliyonogwa na kuhomolewa. Sasa ni wakati turudi darasani ili tuweze kuendelea. Tulimalizia ile sehemu ya maswali ya utata. Kuna baadhi ya maswali ambayo tuliweza kuyazungumzia yanayoonyesha utata katika kuuliza au vile vitahini vinapojitokeza kuleta tunasema humfanya mwanafunzi akanganyikiwe, hajui afanye nini. Kwa hivyo kuna ile sehemu ya pili ambayo nataka tuimalize ya utata wenyewe, na bila shaka huwa ni maswali tu yanayofululizwa na inategemea na ile miaka ambayo inajitokeza. Kuna baadhi ya miaka ambayo utaona maswali tata ni mengi zaidi katika karatasi hiyo kuliko ile miaka mingine. Tuendelee na kuna hili swali la mwaka 2017 ambayo lilikuwa linasema waigizaji wengine wameingia jukwaani. Swali ni tumia kivumishi cha idadi chenye kuonyesha nafasi katika orodha. Kivumishi cha idadi chenye kuonyesha nafasi katika orodha. Kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza hapa. Kusoma vivumishi vya idadi, tunajua kwamba idadi huwa inajitokeza kwa wingi, wanne, watano, watoto labda hapa, alafu hapa tuweke waigizaji. Hapa inamaanisha wale waigizaji, sentensi hii ya kwanza, tukiingia pale mahali tutawapata ni wanne. Wale watoto tukiingia pale tutawapata ni watoto watano. Lakini sasa idadi hii tunapoionyesha ama inapojitokeza katika sentensi, kumbuka agizo linasema tumia kivumishi cha idadi chenye kuonyesha nafasi katika orodha. Isionyeshe kwamba kuna wanne katika chumba hicho ama mahali hapo, lakini tuonyeshe nafasi katika orodha. Nafasi katika orodha ni sasa wako katika list, wanasema Waingereza. Kuna yule wa kwanza. Huyu sasa tukimzungumzia huyu tutasema ni mwigizaji wa kwanza, ama kama ni wengi, waigizaji wa kwanza, waigizaji wa kwanza, waigizaji wa kwanza. Sasa ukiandika kihivi, ukitenganisha, utakuwa sasa umewaweka katika orodha, kwa sababu kuna waigizaji wa pili, kuna waigizaji wa tatu na kuna waigizaji wa nne. Ukisema mwigizaji wa kwanza inamaanisha hawa sasa wako tofauti, wako tofauti, idadi yao inajulikana na ukifika pale utawaona. Lakini ukisema waigizaji wa kwanza wako katika nini? Wako katika wingi, halafu pia wako katika nafasi ya ile orodha ambayo imejitokeza pale. Kwa hivyo, kwa vile wanataka kivumishi cha idadi chenye kuonyesha nafasi katika orodha, tutaweza kutenganisha ile idadi. Bila shaka tukisema waigizaji wa kwanza, tutajua kwamba hawa waigizaji ambao wako pale ndani wako katika nafasi ambayo imetengewa wao, yani sasa ni wakati wao, na idadi yao bila shaka itakuwa ni idadi isiyodhihirika. Hii ni idadi isiyodhihirika, waigizaji wa kwanza, kwa sababu kuna wengine lakini hatujajua wengine, hatujajua katika idadi hiyo ama katika orodha hiyo wako wangapi. Ni idadi, jambo la kwanza. Kwanza ni nafasi katika orodha, alafu pili ni idadi isiyodhihirika. Hatujui katika orodha hiyo Atakayefanya nini? Atakayeanza, labda waigizaji wa kwanza watatumbuiza ama watawatumbuiza. Ndilo swali. Kwa hivyo utata wake ni kwamba wanafunzi watakwenda wataandika nini? Wataandika tu kivumishi cha idadi, watapachika kivumishi cha idadi, lakini idadi hii tukiipachika haitaonyesha nafasi katika orodha, itaonyesha tu kwamba ni idadi ambayo ni kamili, idadi ambayo ni tunaiona pale, idadi halisi. Watoto watano tukifika pale tumewaona wote ndio hawa watano, lakini haijaonyesha kwamba idadi hii ni ya nafasi katika orodha. Kwa hivyo ni swali ambalo lilikuwa na utata. Alafu swali la pili, tunga sentensi ukitumia kirai kihusishi kama kielezi. Kirai kihusishi kama kielezi. Tunajua virai vihusishi, tunajua kihusishi vizuri sana. Kuna ile sehemu ambayo tulikuwa tunaizungumzia mara nyingi, kuna vihusishi vya a unganifu, kuna kihusishi cha, acha nitumie umoja, kihusishi cha a unganifu, alafu kuna kihusishi cha hali, alafu kuna kihusishi cha ala ama cha kifaa. Hii sehemu ni muhimu sana. Hii sehemu inatatiza wakati tunazungumzia kivumishi cha a unganifu na pili kielezi cha namna hali na kielezi cha namna ala. Utata uko hapa. Kwa hivyo nataka wanafunzi tuwe makini sana wakati tunazungumzia hali hizi, ni lazima tuwe makini sana. Kihusishi cha a unganifu ni tofauti na kivumishi cha a unganifu. Chukulia mfano, tutakuwa natoa mifano hapa juu. Kitabu cha Ali kimepotea. Kitabu cha Ali kimepotea. Na katika hii sentensi hapa tukitaka kihusishi cha a unganifu ni hiki peke yake. Cha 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 ni kihusishi cha a unganifu, lakini tukichukua cha na Ali pamoja itakuwa ni kivumishi cha a unganifu. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kihusishi na kivumishi. Nazungumzia haya ndiyo baadaye tukija katika lile swali utaona sasa ule utata uko wapi, ile hila ambayo yajitokeza katika hii sentensi iko hapa. Ili tumeelewa hiyo tofauti, kihusishi cha a unganifu na kivumishi cha a unganifu. Aina ni ile ile tu, a unganifu, lakini tofauti ni katika kufanya nini, ule muundo. Je, kivumishi chenyewe kiko vipi? Neno moja au maneno mawili? Na hapa tumeona kihusishi kitachukua tu cha na kivumishi kitachukua cha ali, na zote mbili zinaonyesha nini? Zinaonyesha umilikaji, kwa sababu huwa tunaulizwa tunga sentensi yenye kihusishi cha a unganifu kinachoonyesha umilikaji, Tunga sentensi yenye kivumishi cha a unganifu kinachoonyesha umilikaji. Zote mbili zitakuwa zinaonyesha umilikaji. Nafikiri sehemu hii imefahamika. Alafu tuna kihusishi cha hali na kihusishi na kielezi cha namna hali na kielezi cha namna hali. Mfano, alifanya kazi kwa makini. Rudia vile vile sentensi hii utapata kwamba kwa peke yake ndiyo kihusishi cha hali. Baada ya kile kihusishi huwa tunaangalia pale mbele, ile neno ndio litatuambia ni hali au ni ala. Hapa kwa sababu ni makini, makini ni namna ya kitendo kilivyofanywa. Hii ni hali alivyofanya kile kitendo na ni kufanya ile kazi. Lakini tukichukua kwa makini pamoja itakuwa ni kielezi. Kwa peke yake ni kihusishi na kwa makini ni nini? Ni kielezi, lakini aina yao ni moja: kihusishi cha hali, kielezi cha namna hali. Tuko pamoja hapa, usibanduke, makinika katika video yetu ya pili.